Katika ulimwengu wa roho, shetani amekuwa ni mshambulizi wa kimkakati kuwazuilia watu wasitambue sehemu ya mamlaka yao, kuwazuilia watu wasitambue kwamba kuna umuhimu zaidi wa kufunga na kuomba. Na kwa maana hiyo, walio Wakristo wengi wamepuuzia swala la kufunga na kuomba, wamepuuzia kujinyenyekeza na kutafuta uso wa Bwana kwa kusali na kufunga. Kwa zipo mbinu nyingi ambazo shetani amekuwa akizitumia ili kuwazuilia Wakristo kufunga. Amekuwa akizitumia ili watu wakate tamaa na kuto kuendelea kufunga. Nitaenda kupatia mbinu kama 4 au 5 ambazo shetani amekuwa akizitumia zaidi kuwazuilia watu wasifunge. Na mbinu ya 5 shetani anaitumia sana. Sikiliza hadi mwisho kapate kubarikiwa. Mbinu ya kwanza ni kukuvuruga. Shetani anavyomuona mtu ni mtu wa kufunga, anavyomuona mtu ana kiu na hamasa ya kufunga, anavyomuona mtu anahitaji kutafuta uso wa Bwana, anakufanya kuwa bize ili ukose muda wa kufunga. Anakuvuruga, anakufanya uwe bize, anakufanya uwe bize na mambo mengi na kazi za mikono yako. Unajisahau, unakosa, unajikuta wiki inapita, unakosa hata muda wa kufunga. Mbinu nyingine ya pili ni mbinu ya kukatisha tamaa. Hapa ni pale ambapo shetani anawakatisha tamaa watu wakiwa katika safari ya kufunga. Mtu amejiandalia na amejiandalia siku 3, siku 4, siku 5, siku 6 kutafuta uso wa Bwana, siku 7, siku 10, 14, 21, 40. Lakini katikati ya safari hiyo shetani anakukatisha tamaa. Usikubali kukatishwa tamaa. Mbinu ya tatu ni kukosa faraja. Hapa ni wakati ambapo unaona kama vile kufunga ni mateso, unaona kama vile kufunga ni manyanyaso, na aina hiyo mtu anakuta hawezi kupata matokeo ya kufunga. Kuona mfungo ni kama mateso, kuona mfungo ni kama kujiadhibu, yani au unakosa ile faraja ya kutafuta uso wa Bwana. Unautafuta uso wa Bwana lakini kwa machungu na kuumia bila amani yoyote. Ni kitu ambacho shetani anakitumia sana. Mbinu ya nne ni kutengwa au kujitenga. Kwa hiyo unakuta hauna ile amani ya kuwa na Wakristo wenzako, ya kuwa na wanamambo wenzako, mmepangiana mfungo kuomba, lakini unakuwa unaonekana ni kama wewe hauko pamoja na wenzako, ni kama umejitenga, umetengwa, unaanza kujisikia kama uende mbali, upotelee mbali, angali umefunga. Kwa hiyo usikubali kupitia katika hali kama hiyo. Unapokuwa katika mfungo, hasa mfungo kwa ajili ya kuomba kuvuka kwa pamoja, tafuta mtu mwingine wa kufunga naye, ili ukianguka na kushambuliwa na kuona udhaifu, ili muweze kushirikiana na mwenzako akusaidie, kwa sababu walipo wawili, mmoja akianguka mwingine atamnyanyua. Jambo la tano au mbinu ya tano ambayo anakuwa anaitumia, hii ni mbinu ambayo anaitumia sana, ni mkanganyiko wa kiteolojia. Adui anatumia watu wa kanisa kukudhoofisha. Anatumia theolojia. Kuna mtu anaweza akaja kukwambia ni kama maandiko, akupa maandiko hivi na hivi, akwambia jambo fulani, kumbe nia ni kukatisha tamaa. Tena anaweza kawa ni watu wa kanisa, watu wako wa karibu, wanakuambia usiendelee hivi, we kula, we fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wanakuwa na maandiko lakini si andiko la wakati sahihi. Kwa adui anatumia watu wa kanisa kudhoofisha na kukatisha tamaa. Ninakusihi upate kutambua kwamba unapokuwa katika mfungo upo katika mapambano. Bwana akupe neema zaidi. Bwana akupe neema zaidi ya kutambua na njia ya kushinda kile na majaribu ndani ya mfungo. Na ndani ya mfungo wa siku 21 Bwana akapate kubariki na kuvusha. Bwana akujalie neema na neema katika jina la Yesu.